Tumekuja hapa na Orezo na nyinyi mnamjua, si mnamjua? Eh? Si mnamjua? Salasya siku zombo. Eh? Juu mwenyewe ndo ametubeba jana, ametupeleka kila mahali, ametembea na mayouthman, amekuwa akipik watu na mazee, yeye ndo anajua youthman anataka nini, si ndio? Unajua hii teke ya Gen Z. Hii pesa ya Gen Z bana hawezi. Hii pesa iko juu sana na lazima kukuwe na mtu ana understand. Ama jamaa wamefanya ati wanachukua mademu wanawapeleka huko hivyo majuu kufanya kazi, wanatutuma huko majuu na mademu wetu hapa wanatugongea. Na hiyo ndio kitu Salasya anakataa, hiyo ndio kitu Salasya anakataa. Tuko pamoja. Bana, nataka kuleta Orezo, nataka DJ juu mayouthman bana wako hapa, majenzi wako hapa. Nataka unipige tu moja DJ bana, Magi Magi, nipige Magi Magi, Magi Magi, tupige moja bana, tukileta Orezo. Kaende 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 kaende, tuone. Moja Orezo, moja Orezo, ukikata jamaa.
Sikiza mage, mage mage, sikiza.
Twende twende twende,
Nakauna rada basi sayo menino, nakauna kopi basi sayo, nakaukujua basi sayo menino.
twende, moja Orezo. Salasya, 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 Salasya.
Omeni, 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 omeni. Nakauna rada basi sayo menino, nakauna kopi basi sayo menino, nakaukujua basi sayo menino.
Safi safi.
Omeni, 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 omeni.
DJ, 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 DJ. Wow. His Excellency Peter Kalerwa Salasya.
Wana Makaba. Eh? Sawa. Asante sana.
Embu fire! Vijana we! Vijana power! Mimi kwa majina nafahamika kama Julius Ganera na tumefurahia Embu County mmetukaribisha kwa mkono ambao hatujawahi ona mahali pengine, si ndio? Watu wa Embu, nataka niwaambie, huyu kijana ambaye tunatembea na yeye ni rafiki wa mlima, si ndio? Mnajua hivyo? Wakati ambao mwaka jana kulikuwa finance bill, si mliona huyu kijana alisimama na sisi kama wananchi? Si mliona huyu kijana alisimama na sisi kama wananchi? Tunajua watu wa Embu nyinyi ni watu wa kufanya biashara, si ndio? Finance bill ilikuwa inakuja kuumiza nyinyi wafanyabiashara, si ndio? Mliona alisimama na nyinyi mwaka jana wakati walikuwa wanataka kutoa kijana wenyu Rigathi Gachagua, si huyu kijana alisimama na nyinyi? Si mliona alisimama na kijana wa mlima? So kijana wetu ambaye anaitwa Peter K Salasya amekuja hapa Embu ili sisi kama vijana tuweze tukuwe na sauti moja, si ndio? Tunataka tutembee na Salasya hadi kwa debe, si ndio? Watu wa Embu mnasema tutatembea na Salasya hadi kwa debe? Hebu nione kwa mkono watu wanasema tutatembea na Salasya hadi kwa mkono. Haya, asanteni sana.
Aya, vijana fire! Embu fire! Mimi naitwa Gilbert Nalwa, mimi ndio kiongozi wa vijana katika taifa hili la Kenya. Watu wa Embu, mimi nataka mnisikize kwa makini. Wakati ambapo Mheshimiwa Peter Salasya alijitokeza kusema ya kwamba anataka kuwania urais ili aongoze vijana, ashikanishe vijana Kenya mzima, watu wakaanza kujitokeza na porojo, wakajitokeza na propaganda eti oh, Mheshimiwa Salasya anataka kugawanya vijana. Mimi nataka niwaulize watu wa Embu, vijana tumeunganika ama hivyo? Leo mimi nataka kuambia wale watu ambao wanatembea kwa mitandao wanaeneza propaganda eti oh, hii movement ya Peter Salasya ni ya kugawanya vijana. Sisi tunataka kusema kwa kauli moja kama vijana, wakiwemo vijana wa hapa Embu, ya kwamba sisi wote tumekuwa kitu kimoja, tutatembea safari moja. Mwaka ukifika wa 2027 tutasimama nyuma ya kiongozi wetu Peter Salasya, ndio atuunganishe sisi vijana wote tukaweze kufaidika na serikali. Embu mko tayari? Embu mko tayari? Mbona naona ni kama mko tayari Embu. Embu mko tayari? Kwa mikono nione kama mko tayari. Asante.
Haya, asante sana. Driver, hebu toka kidogo. Hebu songesha pale kidogo ndio I think that one is okay. Nani songa kidogo mbele kiasi kindly please.
Songa tusimamie hapo. Hapo it's okay. So, asante sana. Sasa mimi nataka niseme asanteni sana watu wa Embu kwa kutupatia nafasi ya kutusikiza, kwa sababu it is by the grace of God. Na mimi nataka nishukuru sana kwa sababu tumetembea kote. Tulianzia hii safari kule Busia, tukatoka Busia kule Port Victoria, tukatembea Busia yote mpaka kule Teso, Malaba yote, kwa katika mpaka wa Kenya na Uganda. Tukaenda tukaanzia kule Tororo, kule Trans Nzoia, tukatembea Trans Nzoia yote, tukatembea kule Uganda, tukakuja huku, tumetoka hapa tumeenda kule Kwale, kule ambako inaitwa Lunga Lunga, Msambweni, yote Kwale mpaka Tanzania, tukamefika pale. Tumetoka pale tumeenda kule Kilifi, tumekuwa kule Magarini, tumekuwa kule Malindi, Watamu, yote Mavueni, yote tumetembea. Baadaye tumesunga tukakuja tukaokoa Mombasa yote tukitembea, alafu tumekuwa kule Taita Taveta ambapo tumekuwa Voi pia tukiunganisha vijana. Na pia mwisho kuanzia last week juzi tumekuwa kule Machakos, tukakuwa kule Makueni, tukakuwa kule Wote, tumetoka kule tumekuwa kule Kitui, na sasa leo tuko hapa. Lakini ajenda yetu ni moja, kwa sababu mimi nimekaa chini, mimi nakumbuka ni ule mbunge ambaye alichaguliwa akiwa na mashida mingi sana, na ni kwa sababu nilichaguliwa kwa sababu nilikuwa na ndoto ama vision ya watu wangu wa Mumias, na nikaangalia Mumias ilianguka by that time, watoto hawasomi, ma institution hazipo. Nikasema ni mimi tu peke yangu ambaye Mungu amemwagia mafuta kama ile ya Samueli na Daudi, akamwambia, nikaambia watu mimi ndio nitakuwa mbunge hapa. Na akasema huyu mtu hii mwenda simu, wacha. Nikamwambia acha mwenda simu ndio atakuwa. Sasa mimi nikaanza kutembea nikikampeni. Na mimi nilikuwa tena, na wakati wa kura iliannouncewa nilijipata nimeannouncewa mimi ndio mbunge. Walishindwa. Lakini kwa sababu Mungu alijua. Na hiyo ndio sasa imenifanya nikakuja nikafika mahali nikajiuliza, hii nchi yetu ya Kenya inaenda wapi? Kwa sababu leo hii as we speak, people tunaongea tunataka mabadiliko, lakini tunajiuliza vijana sasa they are bitter in this nation. They are bitter just because wamesoma na wana kazi. Lakini uongozi ambao upo hauongelei mambo ya job creation katika nchi yetu ya Kenya. Ndio nimeambia pale watu chini, mkikumbuka vizuri wakati wa Moi kulikuwa na kitu inaitwa Kenya was an industrial country, ambayo makampuni zilikuwa kila mahali. Hizi makampuni nataka kusikia zinataka kulisiwa zilikuwa katika zile enzi za Moi. Na zikitoka pale tukakuja tukakuwa na Kibaki ambaye alikuwa na Vision 2030, kwa sababu alijua mahali anataka kuipeleka nchi yetu ya Kenya. Lakini kwa uongozi ambao tumepata saa hizi, kwa sababu leo venye mko hapa, kuna watu wamekuja kutafuta hapa riziki yao, ili ya kwamba kuone ule mtoto wake amepata chakula, mtoto wake amepata uniform, amepata school fees. And it is in the interest of any parent kuona mtoto wake akimaliza shule apate kazi. And that is why saa hizi kila mwaka we are giving job opportunities. Universities zinaachilia watoto wanamaliza ma universities, wala kufanya diploma wanamaliza, wala kufanya ma certificate wanamaliza. Lakini lazima tukuwe na uongozi ambao unajiuliza, hawa watoto ambao wamemaliza huu mwaka, how many job opportunities to create as a nation for those who are graduating this year? And that is the kind of the conversation that we have been lacking in this country. Na mimi nikaangalia nikasema, if we continue like this, in the next 30 years from now, Kenya will be a hopeless country. Ndio sababu unaangalia kama hapa watu wa Embu, Meru hapa, Embu hapa, muko na minerals mingi, but we cannot invest and become a blessing to the country. Hiyo ndio sasa tumesema tuanzishe conversation so that we can start to plan 100 years for the coming generation. Hata mtoto ambao umezaa leo, how can we plan for that young person ambaye wakati atagrow ataishi maisha gani kwa ile miaka ambayo Mungu amempatia miaka 100? And that is what we want to discuss in this country. Na mimi nataka niulize nyinyi watu wa hapa, mkiangalia nchi kama sasa saa hizi kila mwaka tunaongelea mambo ya finance bill, finance bill. Na ukiona nchi ambazo zimegrow kama Amerika, they only have one finance bill for entire period. Juzi umesikia sasa hiyo inafanya investor wanakuwa rest assured na investment ambayo wanakuja hapa. Kwa sababu kila mwaka finance bill, finance bill. Utajua aje hii finance inakuja itakufavor kwa biashara zako? And that is the conversation that lazima tukue naye. Ukiangalia watoto wetu juzi wamebaki kule, watoto wetu wasichana wanaenda kule Saudia, ati wanaenda kutafuta kazi kwa sababu wameona maisha ni ngumu. Wanaenda wanakufia huko kwa sababu ya stress, Wanaenda wanatesekea kule, hata kuleta bodi ukienda kwa diaspora watakusaidia. Umesikia na juzi ule foreign affairs akisema anataka pesa ili ya kwamba watoto wetu wamekwama kule Finland, kule Vietnam, sijui wapi, wapatiwe warudishe nyumbani. So we must have that direct. Sasa nyinyi watu wa Embu, haya maneno ambayo anasema ni muhimu, si muhimu? Ni maneno ambayo tunafaa kuongelea ama tufai kuongelea? Mimi wakati nilianzisha hii safari, wengi walisema, oh, huyu mtoto huyu bangi ninamfanya. Nikamwambia sawa. Wakati niliita watu wa online kwa address, wakasema huyu anatafuta content creation. Aya, baadaye wakati nilizunguka wakasema amepatiwa pesa na mtu fulani. Saa hii nimezunguka coast yote amepatiwa. Mimi niko na marafiki na vijana hawa wamejitoa hawa ambao wanasimama na mimi, ambao wanajua the agenda and the vision that I have for this country. Sasa wakisema sasa saa hii siwaendelee kusema, mimi nataka kuuliza pilipili wasioila ya washia nini? Siwaendelee kuita content creation. Ati sasa wewe ukikula sukuma unajuanga sukuma hii imetolewa kwa shamba gani? Si wewe unakula, ikileta madhara ndio unasema hii ilikuwa imepandwa fulani. Ama ukikula omena unajua imetoa Lake Victoria ama imetoa Lake Magadi ama imetoka wapi? Si wewe unakula ikileta. Sasa mtu asiwahi leta kwa mtu kutudharau sisi. Because kabisa, because we have an agenda, we have where we want to go and that is what we want to do. Sasa watu wa Meru, mmekubaliana? Kama wangapi wamekubaliana hayo maneno nimesema yote? Tuendelee ama tusiendelee? Nirudi nisirudi? Si ndio? Sasa tutakuja tukue hapa na mkutano mkubwa ya Embu.